Ni mwamko mpya kwa wakulima zaidi ya 5,000 kutoka makundi 45 katika kaunti ya Taita Taveta wanaonufaika na mradi wa upanzi wa vyakula vinavyostahimili mabadiliko ya hali ya anga. Mradi huu wa chakula ambao umeendeshwa kwa miaka 3 sasa unalenga kusaidia wakulima kutumia mbinu bora za kilimo ili kujiendeleza kiuchumi. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Ni safari ya kutoka mjini hadi kijijini, ambapo huu ni wakati mwafaka wa mavuno ya alizeti inayopandwa na wengi wa wakulima katika eneo hili la Taveta. Mradi huu unalenga kilimo kitakachoongeza mazao na yanayovumilia ukame kama vile alizeti, ambayo hutoa mafuta bora kwa kupikia na chanzo muhimu cha mapato.
This initiative is just supporting those initiatives to be able to help them cope better with the shocks that are coming with the ravages of climate change.
Faida za kilimo cha alizeti zikiwa wazi kama mwanga. Mbali na kuzalisha mafuta, maganda na vichwa vya mmea huu vinaweza kutumika kama chakula cha mifugo na kuunda mzunguko endelevu kwa wakulima.
Sasa hivi tunaendelea na kuotesha ufuta na umekuwa ni wa busara kwetu kwa sababu tunapata mafuta na ile mashudu ni chakula cha mifugo zetu.
Hata hivyo, mradi huu haukosi changamoto. Wakulima wengi sasa hawana mashine za kukoboa na kuzalisha mafuta, wakilazimika kuvuka hadi nchi jirani ya Tanzania kwa ajili ya usindikaji.
Kwa Kenya hakuna soko kusema ukweli. Ndio sasa naona wameanza kuinuka inuka, lakini soko kubwa iko Tanzania. Tunapeleka kule, tunakamua, tunarudi tunauza mafuta kule kule, unarudi na ya kutumia nyumbani.
So it's a very profitable intervention, and we hope that we can move from this small scale production in the currently and move into a more scalable, profitable business for the county and hopefully take that nationwide.
Mradi huu unahusisha vikundi vya wakulima kuweka akiba ili kuwawezesha kushirikiana kwa manufaa ya kiuchumi.
Bahati nzuri tukapata wafadhili kutoka Red Cross wakatuletea ufuta, mbegu za ufuta, tukawa tunaendelea na kuotesha kama vile tulikuwa tunaotesha tu, na tukaona inafanya vizuri zaidi kuliko mahindi kwa sababu yenyewe ni ya short rain season, yenyewe ina do the best, inafanya vizuri zaidi.
Kwa sasa inawalazimu wengi wa wakulima kusafiri hadi nchi jirani ya Tanzania kwa ajili ya usindikaji wa mafuta yao, jambo linaloleta gharama za zaidi.
The farmers are getting is because they do not have the processing equipment that turns this sunflower into this oil. And the reason for that is because, as we've said earlier, there isn't, the level of production here is a bit lower.
Ni kilimo hiki cha alizeti hapa kaunti ya Taveta, eneo la Taveta, ambayo inazidi kushika kasi, huku wakulima wengi wakizidi kubugia kilimo hiki kutokana na mabadiliko tu ya tabia nchi, huku wengi wakiraiwa kwamba ni kilimo ambacho kitaweza kuzalisha na kuendeleza uchumi katika eneo hili. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta.